Ndio maana tangu mwanzo tulisema kwamba vita visikie tu kwa ndugu yako, vita visikie tu kwa jirani yako. Sasa katika moja ya madhara makubwa ambayo yameletwa na vita, moja ya madhara makubwa ambayo yamesababishwa aidha na COVID-19, changanya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, changanya lockdown nchini China, changanya migogoro, vita, migogoro mingi ambayo imezidi kuongezeka ulimwenguni kote, migogoro mingi ya kivita ambayo imezidi kuongezeka ulimwenguni kote imesababisha watu wengi sana walio matajiri wameyumba, walio daraja la kati, wale watu wa kati, middle class, wenye maisha ya kati wameshuka kwenye umaskini, walio maskini wamekuwa maskini zaidi, kwa sababu itakumbukwa kwamba vita, ndio maana nasema mara kwanza kwamba vita vitakuja kuondoka na watu. Nilisema mara ya kwanza vita vitakuja kuondoka na watu, na nikasema na pia nikashauri ya kwamba migogoro inapokuwa mingi zaidi, migogoro hii ambayo ameitengeneza Marekani kwa kipindi kirefu, migogoro hii ambayo Marekani ameitengeneza kwa kipindi kirefu itakuja kuondoka na watu. Na kuna migogoro mingine mingi, sio kwanza, sio kama itakuja kuondoka na watu. Migogoro mingi ulimwenguni ya kivita, nchini Syria, sijui huko Sudani, sijui Somalia huko, uende sijui Mali, naenda sijui Haiti, naenda sijui huko wapi, huko Iraq, naenda sijui Lebanon huko, naenda mgogoro kati ya Israel na Palestina, naenda migogoro ya vita vya kiuchumi, vita vya kisiasa, kiteknolojia, vita vya kimipaka, si Korea Kaskazini, Korea Kusini, China, Taiwani, Syria, Israeli, Palestina. Migogoro inapokuwa mingi zaidi, migogoro mingine inakuwa ni unsolved, inakuwa ni migogoro ambayo ni unsolved, migogoro ambayo haitatuliki, inakuwa ni migogoro sugu, kidonda ndugu ambacho hakiponi. Sasa migogoro hii imekuwa ikisababisha uchumi wa dunia kuto kusonga mbele, uchumi wa dunia kufa katika baadhi ya maeneo, na uchumi wa dunia unapokufa, manake watu wanarudi tena katika umaskini, manake hali ya maisha inakuwa ni ngumu zaidi ulimwenguni. Sasa ukiangalia sasa hivi, nilisema mwanzo, karibia asilimia 40 ya watu wengi ambao ni middle class, watu wenye uchumi wa kati, watu wenye uchumi wenye pesa kawaida, middle class, karibia asilimia 40 barani Ulaya wanashuka kutoka kwenye uchumi wa kati, wanashuka kwenye umaskini. Hii ikoje? Iko kwamba watu wengi barani Ulaya asilimia 40 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2023 au ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022 na mwaka 2024, watu wengi sana watakuwa wameshuka kutoka kwenye middle class, daraja la kati, kuja kwenye umaskini, na wengine wengi wanashuka kutoka kwenye umaskini kushuka kwenye kutoka kwenye utajiri kuja kwenye middle class. Matajiri wengi wanaporomoka, na mmoja ya mtajiri ambaye ameanza kuporomoka na kuyumba duniani ni pamoja na mmiliki wa Facebook, Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg alipanda chap, alipanda ghafla, lakini aliposhindwa kuelewa siasa za dunia, aliposhindwa kudhibiti jumbe zake Facebook, aliposhindwa kubalance Facebook, na alipokuja makampuni mengine shindani, Mark Zuckerberg imekuwa ni moja ya kampuni na watu wengi sana duniani kupoteza trust, kupoteza imani dhidi ya Facebook. Utakumbuka alishawahi kuitwa na bunge la Uingereza akajieleze, ameshawahi kuitwa na Congress akajieleze, ameshawahi kutuhumiwa. Sasa hivi Mark Zuckerberg ni moja ya mabilionea ambao wanazidi kuporomoka duniani, na wengine wengi, na wengine wengi. Ukienda nchini Marekani hali ni mbaya. Ukienda nchini Marekani hali ni hohe hai, hali ni mbaya mno nchini Marekani, hali ni mbaya mno. Asilimia 64 mpaka sasa hivi unaambiwa watu wengi nchini Marekani hawamiliki nyumba. Watu wengi nchini Marekani hawana makazi. Watu wengi nchini Marekani hawana hela benki. Ni cash pay, ni cash pay, ni cash pay, ni cash pay.
Idadi ya watu Marekani wanaomiliki nyumba imepungua, na nyumba ambazo zipo ni bei, lakini pia zimekosa wateja. Na pia ukiangalia vile vile ni kwamba hata tulishaizungumza Mwakilembe, kama unakumbuka, ni kwamba ukiangalia vile vile ni kwamba mpaka sasa hivi Wamarekani wengi wanalala kwenye magari. Wamarekani wengi wanaishi kwenye magari. Marekani ni rahisi sana kwa mtu kumiliki gari na sio nyumba. Wamarekani wengi wamegeuza magari yao kuwa na nyumba zao kwa sababu kumiliki nyumba ni gharama mno. Na pia vile vile maisha yamekuwa magumu mno. Sababu kubwa ambayo imechangia maana ni kwamba watu wengi Marekani wanazidi kuporomoka kutoka kwenye utajiri kwenda kwenye umaskini. Serikali ya Marekani inafilisika na poromoka, watu wake pia wanaporomoka, umaskini unaongezeka, maisha yanakuwa magumu nchini Marekani. Hali ni mbaya sana. Na sio tu Marekani, nilisema mwanzo kama mnakumbuka, nilisema hivi kwamba Marekani anapoanguka, Marekani anapoporomoka kama taifa kubwa lenye nguvu duniani, hashuki peke yake. Madhara yake ni makubwa. Madhara yake yanaanzia ndani ya Marekani mpaka nje ya Marekani. Kwa mpaka huko Afrika, wote huko Afrika tutayumba. Dunia nzima itayumba. Sasa Wamarekani wameanza ku feel the pinch. Wamarekani wameanza ku feel the pinch. Hali imekuwa mbaya mno nchini Marekani ya kiuchumi, uzalishaji umepungua, viwanda, umaskini, vita. Na Marekani huyu huyu, kumbuka, watu wake wanazidi kuporomoka, wanazidi kushuka kiuchumi watu wake. Mpaka sasa hivi asilimia 25 wa Marekani ni maskini. Ni maskini. Na naambia asilimia 64 sasa hivi tunakoelekea itafika asilimia 64 ya Wamarekani wengi watakuwa hawana nyumba, watakuwa hawana makazi, watakuwa wanalala kwenye magari. Kwa kwenye gari yako unaweka nguo zako huko huko, maji huko huko, utaoga tu sehemu nyingine, kulala kwenye gari. Kwa Marekani wengi sana wanalala kwenye magari. Kwa hiyo vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha maskini kuongezeka ulimwenguni. Vita vya Urusi na Ukraine, mgogoro na Urusi na Marekani, mgogoro wa Marekani na China, China na Taiwan, Palestina na Syria, na Palestina na Israel, Syria huku, Iraq, Korea Kaskazini, Korea Kusini. Migogoro imekuwa ni migogoro sugu, ni mikubwa ambayo imetikisa uchumi wa dunia. Walipokosea tu pale walipomwekea vikwazo Vladimir Putin, vikwazo ambavyo ni vikubwa mno. Na Vladimir Putin na yeye pia kuonyesha ubabe, kuonyesha utata, kuonyesha utabe, naye akaweka vikwazo kwa Marekani, akaweka vikwazo Ulaya. Kwa hiyo wimbi la watu maskini linaongezeka duniani. Waliokuwa matajiri wanashuka, waliokuwa katika middle class hapo katikati wanakuwa maskini, waliokuwa maskini wanakuwa maskini zaidi. Kwa hiyo tuseme tu bye bye matajiri, bye bye wale wote ambao. Kwa hiyo kila mtu aangalie, kila mtu aangalie, alinde alicho nacho. Kila mtu alinde alicho nacho, kwa sababu hali sio nzuri. Sio tu Tanzania ama Afrika, ulimwenguni kote. Sasa ngoma imeanzia nchini Marekani. Ngoma sasa hivi inaungurumia Marekani. Wameanza ku feel the pinch. Ngoma imeanza kuungurumia huko Marekani. Hata mtikisiko wa kiuchumi wa dunia wa 920 mpaka 29 mpaka miaka 40 ulianzia Marekani. Sasa ngoma imeanzia Marekani. Hali bado ni mbaya sana. Vita, vita, vita kila kona. Na vita vingine vimekuwa ni vigumu kuzuilika. Vita vingine imekuwa ni ngumu kutatulika. Vita vingine imekuwa ni vita vya maisha. Vita vya maisha. Na vita vya maisha ndio vimechangia pakubwa uchumi kufa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa kila mtu ashikilie aliposhika. Kila mtu ashikilie aliposhika. Na pamoja pia na kupunguza expenditure, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Kila mtu ashikilie aliposhika. Sababu hali bado imekuwa ni tete. Hasa nchini Marekani watu wengi wameanza kuporomoka. Watu wengi wanauza nyumba, wanaishi kwenye magari. Watu wengi, familia nyingi sana nchini Marekani zinalala kwenye magari. Watu wengi wana makazi. Mtu yuko Marekani lakini anaishi, analala kwenye magari. Na nyumba pia zimekosa soko. Kwenye viwanda vyao hakuna bidhaa.
Kwenye viwanda vingi vimekufa, hakuna ajira. Mfumuko wa bei uko juu kuliko kipindi chochote kile. Sababu kubwa iliyochangia ni kumchokonoa Urusi. Kumchokonoa Urusi. Wamemwekea vikwazo Urusi, wakajua vikwazo. Sasa vikwazo wamemwekea Urusi, hivyo vikwazo vimeturudia sasa. Na nilisema mara ya kwanza mwanzoni kabisa, nilisema kabisa na nikaandika na makala, akasoma Rich the Voice, tukachambua na Isaya Besu Mwakilembe ya kwamba vikwazo hivi ambao wanamwekea Urusi vitakuja kuwarudia wao. Kumwadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia. Kumwadhibu Urusi ni kuadhibu ulimwengu mzima. Ndivyo jinsi ilivyo. Hasa kinachoendelea sasa hivi kinatisha. Hali ni mbaya sana nchini Marekani. Hali ni mbaya sana barani Ulaya. Hali itakuwa mbaya sana Afrika. Asanteni sana. Asanteni sana. Tulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu katika Mungu. Asanteni sana.